Dozen Selection.
Moja kati ya klipu ambazo zinazidi kutembea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na klipu hii ambayo inamuonyesha rapper Tory Lanez akiwa na mwanaye akitoka katika kesi ambayo inamkabili kumshambulia kwa risasi aliyewahi kuwa mpenzi wake Megan Thee Stallion kumpiga risasi ya mguu. Sasa rapper wa Marekani Tory Lanez akitoka mahakamani na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 6 baada ya Megan Thee Stallion kumaliza kutoa ushahidi katika kesi yake ya shambulio la jinai huko Los Angeles, Marekani jana mchana. Mtoto huyo alikuwepo katika chumba cha mahakama kwa baadhi ya ushahidi wake, kesi hiyo ikiendelea. Ikumbukwe Tory Lanez alikabiliana na kesi hiyo kwa makosa tofauti tofauti. Kosa la kwanza lilikuwa ni kushambulia, kosa la pili ni kutumia kifaa cha moto kwa matumizi binafsi, kosa la tatu ilikuwa ni kuwa na kifaa cha moto ambacho hakijasajiliwa, kosa la nne ni kusababisha majeraha kwa Megan Thee Stallion na kosa la tano ni kutumia hovyo kifaa cha moto, kosa ambalo limeibuka hivi karibuni. Sasa moja kati ya klipu ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha rapper Marekani Tory Lanez akitoka mahakamani na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 6 baada ya Megan Thee Stallion kumaliza kutoa ushahidi katika kesi yake ya shambulio la jinai huko Los Angeles. Sasa kama taarifa ambayo ilivyotufikia kuhusiana na kesi hiyo kwamba endapo basi Tory Lanez atakutwa na hatia, miaka 22 isiyopungua anaweza kutumikia kifungo chake. Hii ni Dozen Selection. Tazama moja kati ya klipu ambayo inamuonyesha Tory Lanez akiwa na mwanaye. Mimi naitwa Mbunge wa Mchongo.
This is my support system and I'm his too. There he goes.